Huyu dada mara ghafla akiwa ametoka kwenye mitikasi yake amechoka kinoma. Kuna huyu binti anamkosakosa na gari msee. Huyu dada hakuamini. Hii leo ameponea chupuchupu msee. Jina lake anaitwa Ijeoma. Huyu binti ambaye nusura amgonge anaitwa Jasmini. Jasmini ni wakishua kinoma, ana gari ya kifahari, anamtukana kinoma Ijeoma na kumdharau juu, halafu anamkamata anampeleka polisi. Hii yote ni jeuri ya pesa ya huyu binti, wakati Jasmini ndio mwenye makosa. Lakini leo mara ghafla Jasmini anakuja kushangaa, huyu dada ambaye alikuwa anamletea dharau kumbe ndio mke wa baba yake na Jasmini. Ha, mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho haujafundishwa popote pale, lakini sasa hivi ukikifanya unakifanya vizuri kinoma? Ni kitu gani ambacho hamna mtu amekufundisha, lakini sasa hivi unakifanya vizuri kinoma? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa The Surprise. Filamu inaanza pana huyu dada anaendesha pikipiki, ametoka kwenye mitikasi yake da, lakini mara ghafla anakoswa kinoma na hii gari. Huyu dada hii leo nusula kimlambe. Huyu dada jina lake anaitwa Ijeoma. Hii leo Ijeoma ameponea chupuchupu msee kugongwa na hii gari ya kifahari. Halafu kwenye hii gari ya kifahari anatoka huyu binti. Huyu binti anadharau kinoma, anamtukana huyu dada wakati makosa yalikuwa ni ya huyu binti Jasmini. Mara ghafla Jasmini anaanza kumtukana huyu dada Ijeoma. We maskini na kipikipiki chako unakwangua gari rangi yangu, unajua hii rangi inapakwa wapi? Hii rangi inapakwa nchini Marekani. Mpumbavu kabisa maskini wewe. Bora hata ningekugonga ufe nikusaidie. Maskini wewe, maisha yako unateseka tu. Uko wenu mzima hata mchangishane hamwezi kununua hii gari. Embu kwanza toka hapa. Lakini Ijeoma anajibu, we dada, baada ya kuniomba msamaha nusura unigonge unanitukana, embu toka hapa. Da, huyu dada Ijeoma anadharaulika kinoma, analia, anamwambia huyu binti hamna shida, mimi nashtakia tu kwa Mwenyezi Mungu, najua atanilipia. Huyu dada Ijeoma anaondoka, lakini akiwa anaumia kinoma. Basi baadaye yupo kwenye genge hapa anaendelea kuuza, lakini mara ghafla huyu dada Jasmini ameenda kuwaita wajeda, wanamkamata huyu dada Ijeoma, wanampeleka polisi. Huyu binti Jasmini ana jeuri ya pesa kinoma, usije ukamgusa umekwenda na maji. Basi baadaye binti Jasmini anarejea nyumbani, anamueleza baba yake. Huyu mzee anaitwa Clifford. Baba, wacha nikwambie, kuna dada mmoja amekwangua rangi gari yangu, nimemkamata nimempeleka polisi, alikuwa ni mkorofi, sasa ninamfundisha adabu yake. Lakini baba anamuuliza binti yake, unajua mwanangu, yanaweza kama kosa yalikuwa ya kwako. Jasmini anasema ndiyo, lakini nimefanya vile ili kumshikisha adabu, sasa hivi yuko polisi. Baba anamjua mtoto wake ni jeuri kinoma, basi ikabidi amwambie ajiandae, hivi karibuni ataondoka hapa nchini Nigeria na kwenda kusoma nje ya nchi. Basi kweli siku ambayo inafuata huyu binti Jasmini ameshakamata mabegi, anamwaga baba, anaenda kusoma nje ya nchi. Basi mzee Clifford anawaza kinoma, ikabidi afunge safari, anakuja polisi, anamtoa huyu dada Ijeoma. Binti, embu sikia, msamee binti yangu, binti yangu ndio mwenye makosa. Basi mzee ikabidi akamate gari na anampeleka Ijeoma mpaka nyumbani kwake huko Uswahilini, na baada ya kumleta hapa nyumbani anamwambia, embu kamata hichi kiasi cha pesa, kitakusaidia hichi kiasi cha pesa, msamee binti yangu pia, najua binti yangu ndiyo mkorofi. Basi siku sikasonga mbele, Ijeoma leo amekamata kidumu cha asali, anafunga safari, anakuja nyumbani kwa huyu mzee kumpa kama zawadi na asante kwa kumtoa polisi. Lakini huyu mzee anatoa pesa kama 200,000 hivi. Da, binti anamshukuru kinoma. Huyu mzee Clifford ni mkarimu kinoma. Basi Ijeoma anaondoka hapa mjengoni. Siku inayofuata mzee Clifford anafunga safari, anakuja kwa Ijeoma, anamjali kinoma, anamwambia sikia binti, mi kuna ofa nataka nikupe, inatakiwa uje pale mjengoni. Basi kweli huyu binti Ijeoma akakubali kwamba ataenda Kwa huyu mzee pale mjengoni akasikiliza hii ofa, lakini kabla hajaenda kwa huyu mzee mjengoni, anakuja kwa huyu rafiki yake, anamsimulia yote yaliyotokea. Anakuja kwa rafiki yake, anamsimulia tukio zima ambalo limetokea, na rafiki yake anamwambia, sikia nikwambie kitu, huyu mzee kama anakusaidia itakuwa anakupenda, changamkia fursa hiyo, libaba hilo, sikia uishi nalo. Haya sasa uendelea kukaa hivyo hivyo, utakufa na upiru wako, changamkia ofa hiyo. Basi Ijeoma baada ya kukubali ofa kwa mzee Clifford, ameolewa na huyu mzee na anaishi kwenye mjengo wa kifahari. Na sasa hivi ni mwaka mmoja baadaye, rafiki yake na Ijeoma amekuja hapa mjengoni, anashangaa Ijeoma anaishi maisha mazuri kinoma baada ya kukubali ofa ya huyu mzee. Basi Ijeoma anaendelea kuishi na huyu mzee na siku zinaendelea kusonga mbele. Hii leo ndege inatua airport na binti Jasmini amesharejea kusoma. Ile mara ghafla anafika nyumbani, anashangaa huyu dada Ijeoma ambaye alimgonga na kumpeleka polisi, eti huyu leo amekuwa ni mke wa baba yake. Ha, yani huyu maskini ndio amekuwa mke wa baba yangu kivipi tena? Na baba ndio anamtambulisha mtoto wake, mwanangu Jasmini, huyu ndio mke wangu. Lakini Jasmini anamdharau kinoma Ijeoma. Oya, hapa ndani Ijeoma anadharaulika kinoma na Jasmini. Jasmini anajeuri kinoma, hamjali kabisa huyu mama Ijeoma. Basi leo Jasmini anakamata gari, anatoka kwa majigambo na jeuri kinoma na madoido kama yote. Mara ghafla akiwa anaendesha gari hii leo amemgonga mtoto na gari na huyu mtoto amekufa. Da, Jasmini amekutana na bonge la msara. Hii leo bibie Jasmini kinamlamba vibaya. Bibie Jasmini anakimbia msala, anakimbilia nyumbani. Akiwa nyumbani anawasa kinoma, anateseka. Lakini mara ghafla baba yake na huyu mtoto anakuja, anahitaji kulipwa naira milioni 20, na Jasmini anawasa kinoma na umsala huyu mama yake wa kambo Ijeoma ameusikia, na binti Jasmini hataki umsara baba yake ausikie. Basi Jasmini anawasa kinoma, hajui afanyaje msee. Huyu mama yake wa kambo akamwambia Jasmini, sikia, hiyo naira milioni 20 mimi nitakulipia, na huu msara sitomwambia baba yako, ila ninachokitaka fuata kila ninachokuambia ufanye hapa ndani, nataka uniheshimu. Basi kweli huyu dada Jasmini anakubali. Oya, unaambiwa sasa hivi Jasmini amekuwa na heshima kinoma. Jasmini anafanya usafi hapa ndani, Jasmini anafanya kazi vizuri kinoma. Oya, Jasmini amekuwa na tabia nzuri. Huu msala umembadilisha Jasmini mpaka mzee baba yake na Jasmini haamini, mbona Jasmini sasa hivi amekuwa na tabia nzuri hivi? Ijeoma anasema ndiyo, Jasmini amekuwa na tabia nzuri sasa hivi amebadilika. Jasmini anafanya hivi sio kwamba anapenda, anachukia kinoma kufanya hizi kazi hapa ndani, lakini anajua akizingua Ijeoma atamwambia baba msala ambao Jasmini aliufanya wa kumgonga mtoto na kumuua. Basi siku zinaendelea kusonga mbele, Ijeoma pamoja na mzee Clifford wanazidi kupendana na Jasmini anaendelea kuwa na tabia nzuri, lakini sio kwa kupenda kwake, anaogopa taarifa za ule msala zisije kumfikia mzee Clifford. Basi Jasmini anafanya kazi vizuri kinoma. Jasmini anaosha mpaka gari mzee. Jasmini hivi sasa amenyoka rula. Jasmini sasa hivi ametulia kinoma, lakini si kwa kupenda kwake, kilichomtuliza ni ule msala. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo mara ghafla Jasmini anaona hii dokumenti hapa ndani, na hii dokumenti inaonyesha huyu dada Ijeoma mama yake wa kambo hazai, na hii dokumenti ni kutokea kwa daktari, na mama yake wa kambo ameificha hii dokumenti hapa ndani. Jasmini ikabidi akamata hii dokumenti, anakuja kwa daktari, anamuuliza. Daktari anasema ndiyo, Ijeoma ana shida ya uzazi, hazai tangu muda mrefu sana, na daktari ndiye ambaye anajua hii siri, lakini yule mzee Clifford hajui hii siri. Ijeoma amemficha hii siri mzee Clifford. Basi baadaye huyu binti Jasmini anasema ndiyo, sasa hivi nimeshapata mbinu. Leo Jasmini baada ya kurejea hapa mjengoni, hapa sebreni ameacha vitu vimekaa shagarabagara kinoma, hajafanya usafi, ameacha kila kitu kichafu mzee. Mara ghafla Ijeoma anarudi, anashangaa kila kitu hapa ndani ni kichafu. Ijeoma anamwita Jasmini. Jasmini anakuja kwa Ijeoma, anamwambia sikia Ijeoma, nimeshajua siri zako, wewe hauzai, umeolewa na baba yangu kwamba utamzalia, lakini mpaka sasa hivi haujamzalia, na taarifa za daktari zinaonyesha wewe una shida ya kizazi. Sasa sikia, utakubali kufanya kazi zote za ndani ili mimi nisimwambie hii siri baba, sawa eh? Utakubali kufanya kazi zote hapa ndani kama jinsi ambavyo ulinifanyia, sasa hivi Inakuwa zamu yako. Oya, unaambiwa sasa hivi huyu dada Ijeoma kila kitu hapa ndani anafanya yeye, na huyu binti Jasmini anamdharau kinoma Ijeoma, kila kitu hapa ndani anafanya Ijeoma. Leo mara ghafla Ijeoma anapewa nguo za Jasmini akazifue. Ijeoma anaambiwa aoshe vyombo, Ijeoma anaambiwa apike. Leo usiku akiwa amelala, Ijeoma anaamshwa. Jasmini anasema anataka strawberry. Oya, Ijeoma anapelekeshwa kinoma. Leo Ijeoma amenunuliwa mkoba mzuri kinoma na mme wake, lakini mara ghafla Jasmini anasema sikia mama Ijeoma, naomba huo mkoba mimi. Na Ijeoma anakubali kwa sababu akigoma huyu dada Jasmini atatoa siri za Ijeoma kwa baba. Da, na Ijeoma anaumia kinoma hapa mjengoni. Siku zinaendelea kusonga mbele. Jasmini anakuja na rafiki yake hapa mjengoni, anampelekesha kinoma huyu mama yake wa kambo. Jasmini pamoja na rafiki yake wanamsarau kinoma huyu dada Ijeoma. Da, ilikuwa sio poa msee. Ijeoma anaumia kinoma, lakini baadaye Ijeoma akaona hapana, mi lazima nizungumze ukweli, siwezi kuendelea kukaa na hii siri. Basi Ijeoma anakuja kwa mmewe, anamueleza Jasmini alikuwa mpole, alikuwa anafanya kila kitu hapa ndani kwa sababu alimgonga mtoto wa watu na alikufa. Mimi nikamtunzia siri nisimsemelee kwako, ndio maana alikubali kufanya kila kitu. Lakini sasa hivi Jasmini ameshajua ukweli kwamba mimi nina shida ya kisasi, na ili asikupe wewe taarifa, ikabidi anambie mimi nikubali kufanya kazi zote za hapa ndani ili tufanye siri na asitoe taarifa kwako. Leo mzee anakuja kujua ukweli, anakasirika kinoma, na huyu dada Ijeoma anakamata mabegi anaondoka hapa mjengoni. Basi Ijeoma amekuja kwa rafiki yake analia kinoma, na huku upande wa pili Jasmini amebaki hapa mjengoni, lakini Jasmini anamisi kinoma Ijeoma. Na huyu baba yake na Jasmini, huyu mzee Clifford amejifungia chumbani. Binti Jasmini anamletea chakula baba, lakini baba hataki kufungua mlango, amejifungia ndani. Anamisi kinoma Ijeoma, jinsi ambavyo walikuwa karibu, walikuwa wanapiga picha pamoja, wanafurahia, wanacheza pool pamoja, wanakula chakula kwa pamoja. Da, huyu mzee alikuwa anampenda kinoma Ijeoma, na Ijeoma alikuwa anampenda kinoma huyu mzee. Mzee amejifungia hapa mjengoni, anamisi kinoma. Basi leo mzee Clifford baada ya kumisi Ijeoma anafunga safari kuondoka hapa mjengoni kwenda kumbeba Ijeoma, na huyu binti Jasmini anamwambia baba, tuongozane kwenda kumbeba Ijeoma, mi mwenyewe nimemmisi, alinibadilisha tabia mpaka nikawa na tabia nzuri. Basi kweli wanafunga safari, wanakuja hapa nyumbani kwa Ijeoma, wanamrudisha tena mjengoni, na baadaye wanamuita daktari, na huyu daktari atashughulikia kukamata spamsi za huyu mzee na spamsi za huyu dada Ijeoma na kumgia dada mwingine ili awashikie ujauzito, na baadaye Ijeoma pamoja na huyu mzee watakuwa na mtoto. Basi kweli ni miezi kadhaa baadaye huyu dada ndio amekubali kukamata spamsi za mzee Clifford pamoja na Ijeoma, na sasa hivi atamzaa mtoto. Huyu mtoto atakuwa ni wa Ijeoma pamoja na Clifford. Ijeoma pamoja na Clifford watakuwa na mtoto. Na huyu dada akiwa anakula chakula hapa sebreni, wakati wa kujifungua umeshafika tayari kabisa, Clifford na Ijeoma watakuwa na mtoto. Basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topiki ambayo niliuliza. Eti upo tayari kutumia simu moja na mpenzi wako ama ukubali kutokula siku tatu nzima? Komenti ya kwanza anaitwa Ntakiru, anasema mimi hapa wa kwanza leo, mnipatieni like zangu, big time kwake. Na huyu anaitwa Kashala anasema naweza. Na huyu anaitwa Nawapenda anasema tu tamu. Na huyu anaitwa Elizabeth anasema tu bora nile mavi kuliko kuchangia simu na huyu mpenzi muongo, big time kwake. Na huyu anaitwa Esther anasema tutatumia simu moja na mpenzi wangu. Na huyu anaitwa Blenda anasema jamani, nimewahi leo wa pili, naombeni like zangu jamani, ila roboti unanikosha kwa sauti yako. Na huyu anaitwa Niz anaweka tu hizo emoji za fire. Na huyu anaitwa Zaina anasema DJ Robotingwa noma sana. Na huyu anaitwa Said anasema DJ jaribu kubadilika. Hey, nibadilike mkuu, kwamba niwe mdada au namna gani? Vipi tena, kwamba ni left group au mbona unanichanganya Said? Hebu eleza vizuri. Na huyu anaitwa Diana anasema no gain without pain, alafu anasema tu nyama. Na huyu anaitwa James anasema anaitwa James Ntira kutoka Songea, mtaa wa Zanzibari. Ni bora nisile chakula siku tatu kuliko kutumia simu moja na mpenzi wangu, Big time kwake huyu. Na huyu anaitwa Asumani anasema mimi siwezi kukosa kula kwa sababu ya mapenzi. Na huyu anaitwa Jerry anaweka tu emoji za kucheka anasema bro, siku tatu sio nyingi kihivyo, ila simu hatuwezi kushare. Big time kwake. Na huyu anaitwa Michael anasema tu nice. Na huyu anaitwa Esther anasema tu next part 2. Na huyu anaitwa Baharia Nguyeko, da siku mingi sana bro, ulikuwa wapi saa zote hizi? Lakini big time kwake sana Baharia Nguyeko, huko poa. Baharia Nguyeko anasema mkuu, kama vipi twende pamoja mkuu. Na huyu anaitwa Jafe anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Fatuma Juma mambo ananiwekea tu hayo maua. Na huyu anaitwa Jabigigi naye kaacha hayo maua. Big time kwake. Na huyu anaitwa Evodius anasema ni Evodius kutokea Kagera, mimi sipo tayari kutumia simu moja na mpenzi wangu, hiyo ni hatari zaidi ya sumu ya panya. Big time kwake Evodius. Lakini huyu anaitwa Panta Bees anasema tu hapo roboti ni kushinda njaa tu, hakuna kingine. Na huyu anaitwa Shapata anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Musa anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Olivier anasema nakula na kushare simu staki, maana nisije kutana na tukio. Big time kwako Olivier. Lakini bahari yangu yako pia na comment yake nyingine anasema tupeni mialiko ya Pasaka mkuu. Lakini big time kwako Baharia, mimi nishakula Idi tayari. Na huyu anaitwa Elizabeth anaweka tu emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Sharifa anasema tu mwendelezo. Na huyu anaitwa ametumwa huyu aende kuzimu, mpuzeni huyu ni bodaboda. Na huu ndio mwisho wa kusoma komenti kwa siku ya leo. Kama haujadondosha komenti bado, embu niambie ni kitu gani ambacho hakuna mtu amekufundisha lakini hicho kitu ukifanya unakifanya vizuri kinoma, yani kama vile umefundishwa. Ni kitu gani hicho? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kupita pale Instagram na kunifollow, na usisahau kusubscribe channel, na usisahau kulike, na usisahau kudondosha comment pia. Bye bye, I'm out here.